Mtazamaji wa Global TV, naitwa Lucas Masungwa nikiwa nazungumza nawe moja kwa moja kupitia Global TV Online kutokea mkoani Morogoro. Na hapa nilipo ni katika eneo la Itigi, Msamvu, manispaa ya Morogoro, mahali ambapo ajali ya moto baada ya mlipuko wa lori kutokea Agosti 10 mwaka 2019 ndipo ambapo ulitokea hapa. Lori hilo lilianguka katika eneo hili, na kama ambavyo unaona banda hili ambalo liko pembeni yangu ni moja kati ya mabanda ambayo yalikuwa ya wafanyabiashara ambao walikuwa wakifanya biashara hapa, lakini pia naweza nikaingia ndani ukapata picha kuona jinsi hali ilivyokuwa. Hivi ni baadhi ya vyombo ambavyo wakina mama hao walikuwa wakitumia katika kuuzia chakula, biashara zao mbalimbali. Kwa hivyo ni mabanda, lakini baada ya tukio lile la moto hali ndio kama hivi ambavyo unaiona mtazamaji wa Global TV. Lakini pia niendelee kwa kuonyesha mambo jinsi yalivyo baada ya tukio hili. Pia ni banda la pili ambalo kama na lenyewe ambavyo unaliona kudhihirisha kwamba pia hapa kweli kulikuwa kuna wafanyabiashara. Hivi ni baadhi ya vikombe ambavyo vimeharibika kutokana na moto ambao ulilipuka katika eneo hili, na hili pia naarifiwa kwamba ni moja kati ya mabanda ambayo mama ntilie walikuwa wakifanya biashara zao, na asubuhi ile ya Agosti 10 basi mambo yakabadilika na kuwa kama vile ambavyo tuliweza kuona. Lakini pia unaweza kuona kuna jiko hapa ikionyesha kwamba wakina mama hawa walikuwa wakipika katika maeneo haya. Kwa hivyo ni biashara zilikuwa zikiendelea, wananchi wa Tanzania walikuwa wakitumia eneo hili kwa ajili ya kuweza kujipatia vipato vyao. Lakini pia nina mmoja kati ya wakazi wa Morogoro ambaye yeye ameshawahi kupata huduma ya chakula katika eneo hili. Kwa hivyo tutazungumza naye pia na anaweza kukupatia picha jinsi mambo yalivyokuwa.
Cornelius, what's wrong?
Boss, it has been a while now since transferred me from Tanzania to UK. But the problem ni kwamba nashindwa kupata habari na matukio ambayo yanaendelea katika nchi yangu kwa wakati. So leo nimefanya niko huko lakini sijui kinachoendelea nyumbani. So I have no other solution labda to resign. Naacha kazi.
Acha maneno. No need to resign. The solution for you is Global App.
Global?
Come, I show you.
Kwa hiyo nikiingia Play Store download Global App, naweza kupata habari, Global TV, Global Music, magazeti pamoja na hadithi.
Mzee, habari?
Salama bwana.
Unaweza kujitambulisha kwa majina yako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Ramadhani W Mwandike.
Mzee Ramadhani, tumeambiwa kwamba wewe ni mmoja kati ya watu ambao unaishi maeneo haya, lakini pia ulishawahi kupata huduma kwa mabanda haya kwa mama ntilie ambao walikuwa wakifanya biashara zao. Tueleze hali ilivyokuwa hapa.
Tukio lilipotokea mimi nilikuwa sipo, lakini hii ni sehemu maalum kabisa wajasiriamali walikuwa wanafanya shughuli zao za kibiashara katika eneo hili. Nafahamu wa mama ntilie walikuwa wanauza hapa na wengine walikuwa wanauza vyuma chakavu katika eneo hili.
Tumearifiwa kwamba na wewe ni mmoja kati ya watu ambao wameshawahi kupata huduma mahali hapa. Hebu tueleze, ni lina ukweli hili?
Hilo lina ukweli kwa sababu wapita njia wengi tu walikuwa wanapata huduma zao wakati wanapita hapa, anajisikia mtu njaa, anapita hapa anapata chakula kama kawaida.
Kwa hiyo na wewe ni mmoja wapo.
Na mimi mmoja wapo niliwahi kula siku moja.
Na mtazamaji wa Global TV, basi bado tukiwa tumesalia hapa hapa katika eneo hili la tukio ambapo ajali ya mlipuko wa lori ilitokea Agosti 10 mkoani Morogoro mwaka 2019. Basi mtaa ambao unauona nyuma yangu ndio mtaa wa Sume hapa Msamvu. Basi ndio mtaa ambao wewe na mimi tunafuatana moja kwa moja kuweza kutembelea zile familia ambazo zimepoteza wapendwa wao kutokana na mlipuko wa ajali ile ya lori la mafuta. Kwa hiyo fuatana nasi Global TV, basi moja kwa moja tutahakikisha ya kwamba tunafika nawe nyumbani na kila nyumba utapata nafasi ya kuweza kuwasikiliza wale ambao wameondokewa na wapendwa wao.
Naitwa Ramadhani Mashaka, mjomba wa marehemu Salimina Alfan Chunda. Siku ya tukio moja kwa moja hatujagundua kama mjomba kafariki, ila tukio lilivyofanyika, mjomba wangu baada ya kuungua alikuwa na nguvu zake mwenyewe za kuweza kuinuka na kumwita rafiki yake akiwa na pikipiki wa pembeni.
Akimpakia kwenye pikipiki, Mungu avomnusuru, alipita njia hii ambayo ya mtaani kwetu. Avopita kwetu, watu wa kwetu walikuwa wamelala bado kwa sababu tukio lilifanyika asubuhi. Lakini nyumba ya tatu, nyumba hii hapa kuna mama anaitwa Mafaraji. Yule mama ndo alikuwa wa kwanza kumuona mjomba wangu akiwa kapakiwa kwenye pikipiki, box yake ikiwa inatoa moshi. Ina maana kwamba akitembea na moto wake. Lakini marehemu alifika hospitali akiwa na nguvu zake, kafika akawekwa kwenye kiti, mpaka mdogo wangu ananifuatia mimi ambaye anaitwa Saidi alimkuta akiwa kaungua, lakini anaona kama kaungua kawaida. Hajagundua kama kaungua sana. Kwa kuwa walikuwa wanahojiana, wanaongea, anaambia kaungua lakini hajaungua sana.
Majina naitwa Mariam Kasim, ni mkazi wa mtaa Genda. Ilikuwa siku ya Jumamosi kama majira ya saa 1:30. Nikiwa nyumbani kwangu nafagia, mara dakika kadhaa nikamkuta Salimini anapita kwenye bodaboda. Anapita kaptula yake inafuka moshi, ameungua mwili mzima. Ikabidi nikimbie nyumbani kwao kuwaita wajomba zake, tukatoka mimi mjomba wake mpaka hospitali kubwa. Tukafika udini, mjomba wake akazuiwa kuingia, mimi nikaingia mpaka ndani. Nilipoingia ndani nikamkuta Salimini ameungua, nikamtafuta nesi, nikamwambia naomba na mimi nitundikie mgonjwa wangu ameungua, akatundikiwa drip ya maji. Kwa hiyo baada ya hapo wanakuja wagonjwa wengine wengi tu ambao waliungua ng'ambo ya nani ya daraja hilo hapo, ambao nawafahamu Alifa na kaka yake. Kwa hiyo baada ya hapo sisi tukatolewa tukarudi nyumbani.
Marehemu Salmin namfahamu, cha kwanza kama rafiki yangu, cha pili kama mtu ambaye tunakaa naye mtaani hapa, ni kama ndugu yetu kiufupi.
Inasemekana wewe ndio ambaye siku ya tukio ulimuonekana umempakiza katika bodaboda. Tueleze ilikuwaje kuwaje, ulimtoa wapi na mpaka ikafikia mahali wewe kuweza kumpakiza kwenye bodaboda?
Cha kwanza kwamba wakati tukio linatokea mimi mwenyewe nilikuwepo. Sababu ile tukio lilivyotokea walikuwa bodaboda wengi na watu ni wengi, kiufupi walikuwa watu wamechanganyika pale. Hasa wakati tumeenda pale, kuna wengine pale kwa nania kuchukua mafuta, kuna wengine walikaa pembeni. Umeona, kama mimi nilikaa pembeni. Kwa wakati mlipuko ulivyotokea ndo watu wakaanza kutawanyika. Wakati natawanyika mimi mwenyewe nilikimbia nikaacha pikipiki. Nikakimbia hadi huku chini nikarudi tena pikipiki. Wakati narudi ndo nakutana na Salimini. Na mimi nilikuwa sikumfahamu, yeye ndo kanifahamu mimi. Ndo baada hapo ndo nikamchukua, nikampakiza kwenye pikipiki, nikapita naye nikampeleka hospitali. Na yeye mwenyewe alikuwa anaongea vizuri tu, umeona, akawa anaelezea. Ila ndo hivyo bwana, shatokea.
Hali yake ilikuwaje kwenye mwili baada, aliungua kwa kiasi gani?
Wakati kwa mimi nilivyomwangalia wakati nampakia pale, aliungua usoni, mikononi na huu mkoti, na nguo zilikuwa zimebaki mabaki mabaki. Kitu ambacho siwezi kukisahau ni ile mara ya mwisho ambayo nampakia nampeleka hospitali.
Kwa jina naitwa Anastasius Laurent Kidunda, mwenyekiti wa mtaa wa Genda. Kwa kweli siku ya tukio nilipata taarifa kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu ni tukio ambalo watu wamekufa kwa wengi kwa wakati mmoja, jambo ambalo kwa kweli nilipokea kwa masikitiko, na hadi hivi sasa tunazika bado tunaendelea kupata tena misiba mingine, kwa sababu kwa mara ya kwanza tulikuwa na misiba miwili na majeruhi watatu, lakini mpaka hivi sasa tunavyosema tuna misiba mitatu na majeruhi ndio wamebaki wawili.
Mwanangu siku hiyo amekuwa amerudi, baadaye urudi na bibi yake akawa amenitoroka amekwenda. Nikajua ameenda kutembea, kumbe ameondoka. Hakurudi. Tazamia muda sana saa 4 kimya, hadi saa 5 mtafuta. Muda saa 4 bibi yake ameenda hospitali kubwa. Bibi sasa bibi yake ndio watu ambia mama mtoto ameungua ni hospitali kubwa bado mzima hajafariki bado. Anarudi bibi yake anambia mama mtoto yuko hospitali bado hajapata taarifa na nani trafiki na dawa hospitali kubwa sasa mtoto ameshafariki.
Mtoto akatoka pale pamoja na mimi kwenda kule kwenda kuangalia, mpaka tumeamua kwamba mimi na yeye nimetangulia, mimi nimerudi, na yeye akanifuatilia nyuma, bibi akarudi, akaweka ndoo hapa, kuweka ndoo hapa, akurudi tena, akapitia njia zingine. Sasa mimi sikujua, nimejua akapita njia zingine, kaenda kuongea kwa marafiki zake, kumbe akakutana na marafiki zake ili kwenda kuangalia moto. Na katika kwenda kuangalia moto, yeye alikuwa hayuko jirani, katika picha hayuko jirani, alikuwa mbali, ili akuwa anaangalia hivi moto kwenye mti.
Angalia kwenye moto, kwenye mti moto ulipotoka hapo ukaanza kuruka ukavamia watoto wote wamedumbukia pale.
Mtazamaji wa Global TV, bado tuko mkoani Morogoro na hapa ni katika mtaa wa Ndege Wengi, Mwembe Songo mjini Morogoro, na tumetembelea familia hii ambayo wamepoteza vijana wao wawili. Pembeni yangu ni mama mzazi wa vijana hao kama ambavyo unamuona, ni mama mzazi wa Alifa pamoja na Ndaula ambao ni vijana wao pia wamepotea katika ajali ile ya mlipuko wa moto. Lakini kutokana na mambo jinsi yalivyo na mama yuko katika majonzi tele, hatoweza kuzungumza na badala yake mjomba yuko hapa. Basi tutazungumza na mjomba moja kwa moja kuhusiana na tukio hili.
Mimi nilikuwa kazini na Shela, nikalepewa ripoti na mama mmoja, anasema hauna ndugu huko. Kauliza wapi, anasema Msamvu. Kumetokea nini? Anasema kuna tenki la mafuta limelipuka, watu wameungua vibaya sana. Muda si muda, baada ya saa 5 nikapigiwa simu, pana huko wapwa zako wote wameungua, watu zako wote wawili, kuanzia Ndaula pamoja na Alifa. Kwa hivyo sasa hivi wako hospitali. Kwa hiyo nikabidi nitoke kazini nikaenda zangu hospitali, nikamkuta mdogo wao Hija ambaye ni mwanangu naye pia, baba moja mama moja, nao waliopata matatizo. Akamkutana naye pale, akafukuzwa ndani. Kamuuliza vipi hao watu? Ambia mjomba, kuingia ndani uruhusiwi, lakini hao watu wameumia vibaya sana, kuanzia Arifa ameungua mwili mzima mpaka macho yote yaonekana.
Mariamu Mziwanda, mke wa Ndaula Juma Ija. Mimi nilipata taarifa kuwa amekufa. Maana asubuhi kaamka akaniaga vizuri, mke wangu naenda kazini, nikamwambia haya. Mara kidogo kuna watu wakaja wakaanza kuniambia kuwa mume wako amekufa, amepata ajali ya moto. Basi mimi nikaishiwa nguvu hapo, nikaondoka nikaanza kulia, nikasijielewi. Kaacha watoto watano, mmoja nimezaa naye mimi, wanne nimewakuta.
Ni mimi taarifa za kifo cha mume wangu nilichelewa kuzipata. Yaani kwanza hata sielewi nielezeje. Yaani kwamba nimechelewa kuzipata kwa sababu kila unayemuuliza kwamba Halifa yuko wapi anashindwa kuelezea. Ndio hivyo wenzetu walikuwa wanajua, lakini anashindwa kwamba hizi taarifa atatufikishia vipi. Tumeenda hospitali kutafuta, kakake kaenda mpaka kule akawa anasema tu kwamba Halifa yupo, Halifa yupo, lakini mimi sijamuona kwa sababu mume wangu mimi najua ni dereva wa pikipiki, anatoka asubuhi sana, siku alitoka saa 10, basi sikumuona tena mpaka leo.
Nilisikia habari ya moto asubuhi ulivyoanza tu, ikanichukua muda kuamini, ila baadaye nikaingia kwenye peji ya Shekedele nadhani. Nikamwona Shekedele kaandika kwamba kuna ajali kubwa. Sikutaka kusoma zaidi. Nikasema kama Shekedele kaandika yuko eneo la tukio, hili jambo ni kweli. Nikaanza kupiga simu kwa watu ambao ninawafahamu pale Msamvu. Yuko dogo ambaye alikuwa ndo fundi wangu wa gari ya Mfalme Rhymes, Saidi. Ndo fundi wangu mkubwa wa gari ya Mfalme Rhymes, ambaye niliposhinda gari ya Mfalme nikawa na fundi umeme wa gari yangu mmoja ambaye anaigusa ile gari. Of course baadaye Saidi akaja akaingia kwenye mambo madawa ya kulevya haya. Kwa hiyo akawa ni fundi bingwa akawa anashinda pale Msamvu. Sasa katika ile habari niliyoipata kuwapigia pigia watu, mmoja wapo nikamtafuta Saidi akawa hapatikani. Na vidogo wengine kama watatu ambao nawafahamu vizuri kabisa, ni madogo pale Msamvu ambao afande Mfalme wananijua toka zamani. Nikampata mmoja ndio akamwambia, na bro, ili jambo limetokea kweli, lakini wadogo zako hao wengine unawasema na wenyewe walikuwepo, kwa inawezekana mifupa yao tusione, sababu walikuwa katika ile center yenyewe ya gari ile. Kwa kweli ni kitu ambacho pale kikanishtua, nikajisikia vibaya, nikaanza kufikiria wawili nimewafahamu, wangapi wengine ambao siwafahamu. Na mimi kwa ninavyojua maisha yangu toka enzi na enzi sijawahi kuwa juu. Mimi huwa niko hapa nilipo. Kwa hiyo wale watu ni watu wa aina yangu. Huwa nikipita Msamvu mapiga debe wote, Masalange, si nini, wakiona Sele kaja Msamvu, kaka yetu Mfalme, huwa wanaacha shughuli zao wote, wanaacha. Wanakuja kuongea na mimi kwa sababu wanaamini huwa nina kitu kwa ajili yao. Kwa hiyo Msamvu ni familia yangu kuliko eneo lingine lolote, ni watu wangu kabisa kabisa. Kwa hiyo nimepoteza wadogo zangu wengi wengi, na ndio maana nilipigwa shock sana. Na nashukuru watu wa Global, of course mmepigania hili jambo, mmefika kwetu nyumbani kutupa pole, ila pia nimefurahi zaidi kuweza kusoma hisia zetu. Binafsi napenda kutoa hisia zangu kwenu kwamba nimeumizwa mno na ile tukio. Nimeumizwa kwa waliofariki na ile ajali, waliojeruhiwa na ile ajali, lakini nimeumizwa pia kwa mamlaka yangu ya mkoa, kuanzia serikali ya mkoa wangu, labda hata jeshi la polisi, kwa sababu mwisho wa siku leo hii lawama zinaelekezwa kote kote kwamba watu wanaangalia polisi, wanaangalia fire, Wanawaangalia serikali, wengine wanaangalia mpaka Chama cha Mapinduzi. Unajua wabongo kwenye kuhukumu mambo. Ila akili yangu kwa kawaida inaniambia kwamba hawa pia mimi binafsi nawaonea huruma. Nawaonea huruma polisi katika mazingira yote yale, mimi nawaonea huruma. Nawaonea huruma serikali, lakini nawaonea huruma wafiwa kuliko hata waliokufa. Sio, umeelewa? Kwa sababu kinachoniuma kwamba waliokufa wameshakwenda, kumbukumbu lao limeshapotea. Lakini mimi naumia kwa sababu ya waliofiwa. Kwa sababu miongoni mwa wadogo ninaokutajia kuna mwingine ana watoto watatu na mwanamke wake ambaye ni mama ntilie tu, hata hajui kesho yake ikoje. Ndio walipochukua madumu hapo kuchota mafuta pale kwa kamwaga madumu ya mke wake ya kupikia maji kwenda kujaza mafuta. Walishaona kama ni siku yao. Of course umaskini unaweza kuwa ni eneo mojawapo limechangia hii hali, lakini siamini kama umaskini moja kwa moja kusababisha mtu uwe mwizi. Kwa sababu bado natathmini kwamba kuna watu ambao walikwenda pale kuokoa wengine. Kuna watu walikwenda pale kama wapita njia. Lakini wengi waliokutwa na huu janga ni wale ambao walikwenda pale kwa dhamira moja tu ya kuchukua mafuta. Mimi nataka niwaambie, rai yangu ni kwamba watangulize upendo. Inawezekana wengine ni Wakristo, Waislamu, wapagani, wa kila kitu. Lakini nataka niwaambie hakuna dini ya ukweli na ya msingi kama upendo. Yote yanayotokea mimi nilishawahi kuyaimba haya. Kwa mfano kuna wimbo kama Nitarudi na roho yangu au Nitarudi vipi. Umepigwa sana kwenye hii misiba yote. Umeona kwamba kufa na kupona ama au natoka nyumbani na iaga familia yangu kwamba nitarudi jioni kama akipenda Mungu wangu. Simeweza kuelewa hapo kwamba hakuna anayejua kama atakwenda kwenye shughuli zake ataenda kufa. Kwamba kama iliyotokea watu wa Msamvu, wametoka majumbani mwao, wameaga familia zao, wanakwenda kufanya mambo yao ya kazi Msamvu kama kawaida. Naweza kusema kwamba sina sababu kubwa ya kutunga wimbo isipokuwa nataka niwaambie watu waendelee kusikiza nyimbo zetu za zamani. Wasiseme kama nyimbo hii ya zamani imepitwa na wakati. Sisi ni tofauti na wasanii wa sasa hivi.
Mtazamaji, ndivyo ambavyo tunahitimisha safari yetu hapa mkoani Morogoro. Tumekuwa nawe katika eneo la tukio ambapo ajali ilitokea asubuhi ya Agosti 10 mwaka 2019, lakini pia tukaenda nawe katika mtaa ambao ndugu jamaa na marafiki waliweza kupoteza wapendwa wao, na umepata nafasi ya kuweza kuwasikiliza wewe mwenyewe pia na kuwaona katika hali zao zikiwa na huzuni na majonzi tele, lakini pia wakaweza kusikiza maoni ya watu mbalimbali ambao na wenyewe pia waliweza kutoa maoni yao nini kifanyike kutokana na kuzuia vitendo vya aina hii kuweza kutokea katika siku za usoni. Basi katika makaburi haya ya Kola sisi tuseme hatuna la ziada. Mimi naitwa Lucas Masungo, lakini nyuma ya kamera alikuwepo Anthony Kamonga, bila kumsahau mwenyeji wetu Bwana Peter Shekidele hapa mkoani Morogoro. Basi kwa niaba ya uongozi mzima wa makampuni ya Global Group, mkurugenzi wetu Bwana Eric Shigongo pamoja na meneja mkuu Abdalla Mrisho, tuseme ya kwamba sisi tunawaombea heri wale majeruhi ambao bado wako hospitali. Mwenyezi Mungu aweze kuwarejeshea afya zao na hakika warejee katika familia zao kama kawaida. Mpaka wakati mwingine niseme endelea kutazama Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.